Bwana atusaidie sana. Mimi naitwa Filimo Kauya, nitokea Moshono. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniponya. Alikuwa nasikia ulegevu kila upande moja. Nashukuru Mungu maana leo naanza nikakimbia leo.
Allah, pigia Yesu makofi yako vizuri.
Kwa hiyo nambariki Mungu kwa hayo yote ambayo Mungu ameniponya.
Ulikuja hapa lini? Ulikuja hapa lini?
Nimekuja karibu mara tatu hapa.
Ah, umekuja hapa karibia mara tatu. Na Mungu amekuponya. Yaani mara ya tatu leo ni siku ya nne unatoa ushuhuda. Hata wewe Mungu atakutendea kwa jina la Yesu.
Sawa sawa. Asante sana.
Sasa ulikuja manake huu upande hauwezi, si ndio?
Nilikuwa pande moja kulia, mpaka nimewahi kuparalyze.
Umewahi kuparalyze.
Mpaka huku, mpaka akakata hivi, mpaka miguu moja.
Baba alivyokuombea ukapokea uponyaji.
Leo nasikia vizuri.
Kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kufanya?
Yaani siwezi kutembea, siwezi kufanya chochote.
Huwezi kufanya chochote. Unaweza kukimbia?
Hata kukimbia na mguu moja na
Ilikuwa inasumbua. Lakini sasa hivi unaweza kukimbia.
Sasa hivi nakimbia.
Hebu kimbia. Bwana. Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi naitwa Ana, mwana wa Pastor Kalinga, natokea Nduruma. Namshukuru sana Mungu maana amenitendea mambo makubwa ndani ya maisha yangu.
Ndio.
Nimekuja mahali hapa nikamuomba Baba aniombee nipate nyumba. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenifutia machozi yangu. Mungu wa Baba Pastor Kalinga azidi kuinuliwa pamoja na watumishi wake.
Aba. Ndio.
Hii madhabahu iendelee kufunikwa na damu ya Yesu.
Ndio.
Yoyote atakaye kanyaga mahali hapa asitoke bila hajapata majibu yake. Namshukuru sana Mungu maana amenipa nyumba nzuri. Baba ameniombea. Yaani nimefurahi mpaka maadui wamenyamarasishwa kimya. Mimi nasonga mbele na Mungu wa Pastor Kalinga.
Bwana.
Maadui wote wameshushwa chini na wakanyaga chini kwa jina la Yesu. Namrudishia Mungu utukufu na azama apokee katika kiti cha enzi.
Ngoja kwanza, ngoja. Kwa hiyo mama, ulifika hapa hauna nyumba na ombi lako lilikuwa ni kupata nyumba.
Sina nyumba, miaka nyingi nilikuwa namlilia Mungu, namtumia baba message aniombee, na kuja hapa ananiombea. Namshukuru sana Mungu maana amenifuta machozi.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea una nyumba sasa.
Nina nyumba nzuri, hata maadui akitazama anasema kweli kweli imewezekana. Nikasema Mungu wa Pastor Kalinga ametenda jambo kubwa.
My God. Pigia Yesu makofi yako vizuri.
Mimi nilikuwa na nyumba ya udongo kwa kweli. Nimeteseka nikimlilia sana Mungu. Ikawa namwambia Mungu, ninakutumikia wewe. Na kanyaga ile madhabahu ya Ebeneza. Mungu kupitia ile madhabahu ya Ebeneza, naomba ukafute machozi yangu na wale maadui Mungu, naomba ukaaibishe.
Ndio.
Mungu akanitendea. Namshukuru sana Mungu wa baba yangu Pastor Kalinga.
Kwa sasa hivi una nyumba nzuri.
Na nyumba nzuri, kila mmoja akiona anashangaa.
Bwana.
Tena baba ameweka mziki, yani mziki inapigwa kuanzia asubuhi mpaka saa 12.
Bwana.
Yani ni mziki tupu wa Yesu. Mungu azidi kuinuliwa. Mungu wa Pastor Kalinga azidi kumwekea karama na zaidi na zaidi. Na hii madhabahu, yeyote aliyekanyaga madhabahu hii asitoke bila kupata majibu yake.
My God.
Hapa ni ya kung'ang'ania. Asante Bwana.
Nyosha mikono yako, sema Baba Pastor Kalinga, popote ulipo, tunapokea mambo mazuri kupitia Mungu unayemtumikia. Huko ulipo, neema ya Bwana izidi kutenda kazi maishani mwako, na sisi wanao tujivunie wewe, kwa sababu wewe Mungu amekuita, tunakupenda na Mungu azidi kukuinua. Pigia Yesu makofi vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Israel Limo. Nimekuja kushuhudia yale ambayo Mungu amenitendea katika hii wiki. Kuna biashara mpya nilianza mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 11. Tuliingia share na mwenzangu tukaanza, tukafungua kampuni. Kulikuwa kuna changamoto ya kupata supplier wa kuweza kutupa mizigo.
kwa sababu mzigo hautoki Tanzania. Kwa hiyo tukanapambana taratibu taratibu, lakini namshukuru Mungu, wiki moja iliyopita baba madhabahuni aliitisha watu sadaka, akasema tuandike majina alafu tuandike na kampuni zetu, kazi, chochote unachotaka Mungu akutendee. Akachukua karatasi, tukachukua na sadaka, nikaandika jina langu, nikaandika na jina lile kampuni. Baba alivyoondoka alimwachia maagizo mama, alisema zile sadaka azipokee na atuombee. Akatuombea, mama akatoa maagizo mengine tukayafuata. Nashukuru Mungu baada ya kumaliza yale maagizo ambayo nafikiri yanaisha leo, lakini Mungu ametenda kabla ya leo. Jana juzi tulipigiwa simu na masupplier wazungu kutoka nje, wakasema wanataka kufanya kazi na sisi na wanatuletea mzigo mpaka Tanzania, na hivyo ninavyosema jana mzigo umefika. Kwa hiyo nimeona
My God. Pigia Yesu makofi yako.
nimekuja kushukuru, na labda ni share kwa nini nimekuja kushukuru. Wakati baba anasema tutoe zile sadaka na tuandike kampuni, nilimwambia Mungu kwamba ukinitendea hichi nitakuja kushuhudia. Kwa hiyo baada ya jana kutenda, ilibidi nianze safari niliko nije kushuhudia yale ambayo Mungu ameniambia. Kwa hiyo nawasihi hata nyie mkiwa mnaweka ahadi zenu kwa Mungu mtimize. Alafu hakuna kitu kizuri kama kumwambia Mungu ukinifanyia mimi, mimi nitakufanyia nini? Kwa sababu Mungu anatamani kujua akikupa wewe, wewe utarudisha nini kwake. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Piga Yesu makofi vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Mary, ninatokea Mwanama, ni mwana wa Pastor Kalinga na Pastor Sarah. Nilikuja hapa, nilikuwa na shida ya kupata kazi, nimepata kazi nzuri sana. Amen. Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa siwezi kufunga siku 7 kavu. Nilikuwa baba hata akisema tufunge, mwisho ni saa 4 nafunga. Nashindwa kabisa, lakini nilikuja baba akaniombea, akaniambia nifunge maombi ya siku 7 kavu. Ninamshukuru Mungu sana nimeweza kumaliza.
Pigia Yesu makofi.
Ushuhuda wangu wa tatu ni wakati niko katikati ya mfungo, mwanangu alianza kuumwa kifua ambacho hakieleweki yani kimetokana na nini. Nikaja hapa nikawa nimemleta, nikamwambia Mungu, mama atakavyopanda madhabahuni, ninaomba Mungu mtoto wangu apone. Ninamshukuru sana Mungu, mtoto wangu amepona.
My God.
Ushuhuda wangu wa nne ni maombi ya Jumatano, somo la kukomboa kinywa. Ninamshukuru Mungu kwa somo mama alilofundisha, maana limenisaidia mimi binafsi kiasi kikubwa sana. Mama alifundisha akasema, wakati tunabeba mimba, kuna wengine tunabeba mimba katika mazingira ambayo hatukutarajia kuyabeba. Tunajikuta tunatamka maneno mabaya juu ya watoto wetu waliokuwa tumboni. Na mtoto unakuta unamzaa anaanza kukusumbua, kumbe kutokana na maneno ambayo ulikuwa umemkataa kuanzia akiwa tumboni. Lakini namshukuru Mungu, toka mama amefundisha hilo somo, niliingia maombi ya rehema, nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, naomba unisamehe niliokuwa nimetamka kwa ajili ya mwanangu. Naomba Mungu, mwanangu kuna saa analia anasumbua tu. Ila nikamwambia Mungu jinsi naingia rehema kwa ajili ya mtoto wangu, kufuta maneno yote niliyotamka, naomba asisumbue tena. Ninamshukuru Mungu maana mtoto wangu hanisumbui.
Amen. Asante.